Spika, pia nimalizie kwa kumpongeza mkuu wangu wa mkoa wa Kilimanjaro na mheshimiwa DC wangu ambao tuko nao tunashirikiana kufanya kazi katika wilaya ya Same. Mheshimiwa Naibu Spika, leo naomba nizungumze haswa. Naomba nizungumze barabara mbili ambazo zina historia kubwa ndani ya bunge hili. Barabara hizi nimezizungumzia bungeni hapa. Mheshimiwa Kamwele, nisikilize vizuri. Tena vizuri sana. Na uhakika na Mheshimiwa Rais atapata message ya haya ninayozungumza leo, kwa sababu naye ana historia katika barabara hizi mbili. Barabara ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Mkomazi Kisiwani Same kilomita 97. Hii ni barabara iliyoko jimbo la Same Mashariki ninakoishi mimi na ninakotoka mimi. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya pili ni barabara ya Hedaru Vunda Miamba, ina kilomita 42. Sasa naomba nianze hii barabara ya Mkomazi Kisiwani Same. Hii barabara, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeanza kuiongelea ndani ya bunge hili mwaka 2001 nikiwa msichana kuzidi wewe. Mpaka leo ni 2020, ni mama wa nguvu. Kwa hiyo naomba hii barabara, Mheshimiwa Kamwele, uiangalie vizuri. Na kupongeza sana waziri na wapongeza manaibu waziri wote kwa jitihada kubwa mlizozifanya kuitengea hii barabara bilioni 5. Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Naibu Spika? Mwaka 2009 hii barabara ilianza kujengwa kwa kiwango cha lami. Maore kilomita 5, Ndungu kilomita 5 ilianza kuwekwa lami, Kihurio kilomita 3, Same kilomita 5, Kisiwani kilomita 3. Kwa hiyo serikali ilianza tangu mwaka 2009 kuanza kuweka lami, lakini kipindi hiki serikali imeamua kutenga bilioni 5 kwa ajili ya barabara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, na naomba niseme ukweli kwamba CCM mwe na uhakika wa kupata kura za nguvu wilaya Same, shauri ya barabara hii. Na Naibu Spika, hii barabara ni nzito, inabeba maisha ya wananchi kuanzia Mkomazi mpaka Same. Mkomazi, Bendera, Kihurio, Ndungu, Maore, Kisiwani mpaka Same. Hapa tunalima mpunga na hapa tuna Mkomazi National Park. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, nampongeza na Mheshimiwa Kamwele na wizara kwa ujumla, lakini nampongeza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii barabara anaipenda. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara Hedaru Vunda Miamba iko Same Mashariki. Hii barabara nimeisemea hapa tangu nikiwa msichana mpaka leo, ni mama wa nguvu. Hii barabara ni nzito, kilomita 42. Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara ina historia na Rais Magufuli. Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2015 alikuja kata ya Kihurio Same, akaipandisha barabara hii, akaipandisha hadhi hii barabara ikawa barabara ya mkoa, ikatoka TARURA. Hii barabara ikajengwa kama kilomita 5-7 hivi, ikaanza kujengwa na mkoa. Mwaka 2006 hii barabara ilishushwa hadhi ikarudishwa kwa TARURA. TARURA hawezi kujenga hii barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Kamwele unisikilize vizuri. Mheshimiwa Waziri, TARURA hata wafanyeje hii barabara haijengi, ni korofi mno. Ni barabara iko kwenye milima mirefu sana. Nina uhakika aliyeweza kufika kwenye hii barabara mpaka Vunda ni naibu waziri wa nishati peke yake. Na mheshimiwa huyu waziri wa katiba na sheria alishafika kwenye hii barabara. Hii barabara haiwezi kujengwa na TARURA. Ni barabara inahitaji miundombinu, inahitaji vifaa vikali na vikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu mkubwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, naomba niwanyenyekee hii barabara, bora mngeirudisha kwenye ile hadhi ya kuwa barabara ya mkoa au muipeleke TANROADS ili wale wananchi nao waishi. Bila hivyo wale wananchi hawana barabara kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anavyokwenda na huu ugonjwa wa korona huu, ina maana anawasaidia wananchi, maana hili bunge ukisema lifungwe umefunga wananchi. Nchi itakwendaje bila bajeti?
Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.